Kukaa kanisani kila siku kwa uelewa, unajua kabisa ninachotaabikia ni nini. Yesu asifiwe. Unajua kabisa hapa inawezekana kabisa tukapata hasara ya vyeo vyetu, kazi zetu, biashara zetu na malengo yetu, ila tukapata utu wetu, ila tukarithi utu wetu, utu wetu. Hakuna eneo linaloweza likakusukuma fanya vizuri tena ili hali umeumia na ukajikuta moyo wako unageuka, unaanza kusikia kufanya vizuri zaidi ya kanisani. Kanisani ndio mahali ambapo panakuja kupoza injini. Ukisha kuwa na mipango ya kumwekea mtu sumu, mipango ya kuua mtu, mipango ya kuteka mtu, mipango ya kuumiza mtu, mipango ya kuzini, mipango ya kutoroka, ukija kanisani umeileta injini iliyochemka ipozwe na oili. Na ndio maana wengi wenu mmeshawahi kuwa na mipango fulani ya kujua mimi naanguka, mimi kusali nimeshindwa, mimi kuwa mwema nimeshindwa. Lakini ulikuja kanisani ukasikia maneno mawili matatu, ukajikuta moyo wako unasema nitajaribu kwa wiki moja tena, nitajaribu kwa mwezi mwingine tena,